Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, kuna mambo mengine mazuri hayahitaji mtu kusoma ndo ajue ni mazuri natakiwa afanye, bali uhalisia na utu na uungwana na ubinadamu unampelekea afanye. Leo tupige mfano mdogo tu, anayekufadhili kwa kupatia unachotaka, kwa kuenda mbio chochote utakachomwambia kizuri akufanyie kwa kiasi ya uwezo wake. Kweli kiuhalisia na ubinadamu, mtu huyu akikuamrisha jambo utakuwa mzito wa kumtii? Bila shaka utakuwa mwepesi wa kumtii. Bali wengine tunafikia kusema fulani aniamrishe chochote mimi nitakimbilia nikifanye na nitekeleze, sina cha kumlipa yule bwana alivyonifadhili, sijui nifanye nini ndo nijue kwamba nimemlipa. Haya maneno tujawaisikia kwa watu wakiyasema. Haya maneno mimi na wewe hatujawahi waambia marafiki zetu maneno kama haya. Bila shaka ni maneno ambayo kwamba mara nyingi tunayatamka, lakini mushkila ni kuwa waliotufadhili tukipima na wazazi wetu, kunao waliotufadhili kushinda wazazi wetu, kunao waliotufanyia mazuri kushinda wazazi wetu. Lakini kwa nini watoto wengi hawawezi sema mimi babangu au mamangu sijui nimfanyie nini ndo nihisi nimemlipa, bali atasema kwa rafiki yake au jirani yake, na awe tayari kwenda mbio kufanya yote amridhishe. Lakini mtoto huyu huyu hayuko tayari kumfurahisha wala kumridhisha babake wala mamake. Sasa hii kila mmoja anaishi katika dunia hii yuko na dhiki. Hata kama yuko na pesa ana dhiki zake, ana stress zake. Hata kama yuko na mali, yuko na majumba. Tuje tuangalie ni vipi tutaishi na raha dunia hii wakati sisi watoto ni chanzo cha wazazi wetu kumwaga machozi. Itawezekana vipi? Wallahi mada hii ni mada ambayo kwamba inatakiwa ikaririwe sana na tuongee sana kuhusu mema yetu kwa wazazi wetu, kwa sababu leo imefikia wakati mzazi ataenda mbio auze viazi karai na mahamri, akilala saa 6 na akiamka saa 9, kwa sababu mtoto wake asifukuzwe na fees, kwa sababu mtoto wake asome. Mtu pekee ambao kwamba yuwafurahishwa ukimzidi daraja ni mzazi wako. Hata rafiki yako afurahi akikuona wewe umemzidi, umekuwa na thamani zaidi yake na umekuwa na heshima kwa jamii. Lakini mzazi wako atakuwa tayari avae champali ili uvae buti, avae nguo iliyoraruka ili uvae nguo mpya, akeshe ili upate usingizi, alale njaa ili uwe umeshiba, ahuzunike ili wewe ufurahike. Huyu ndo mzazi. Sasa mimi na wewe tunampatia malipo gani? Wallahi leo Allah angesema katika Qur'an lazima tuwalipe wazazi wetu, hakuna yoyote angeweza kumlipa mzazi wake. Lakini subhana malikil quddus, ikiwa hatuwezi walipa basi japo kuwafurahisha pia tunashindwa. Wallahi nilisikitika sana. Nilisikitika sana mama mmoja aliponiambia, siku nyingi anipigia simu, njoo mwanangu, njoo mwanangu, nahitajia nikuone, nina jambo muhimu nataka unisaidie. Nilipofika kwake anaambia, mtoto wangu, mimi niko na watoto 6, mmoja na majumba yake Nairobi. Kumiliki nyumba Nairobi ni rahisi kweli? Lakini saa hizi mtoto wangu mmoja yofanya poti Mombasa, poti Ilikuwa kila mwezi yofanya poti yompatia mamake 3,000 kila mwezi, ndo alipe ration, kila mwezi ndo alipe rent, kila mwezi ndo alipe stima, kila mwezi ndo alipe maji. Huyo mtoto peke yake ndo kidogo yuko na huruma, kila mwezi ampa mamake 3,000. Asema mtoto wangu amechoka, amesema mama, huja nizaa peke yangu, kwa hiyo sasa sikupi tena na hao wengine wakuangalie. Yani 3,000 amehisi kwamba ashamwangalia mamake mpaka imetosheleza. Sasa asema huyu ndo ilikuwa ana afadhali yonihurumia, na yeye asha give up, amechoka. Watoto wangu saa hii mimi naishi kwa bed 6 kwa sababu mimi nina miaka 57. Siwezi teka maji, siwezi fanya chochote. Yatakikana 6,000 kwa mwezi. Watoto wangu wanaambia, wewe mtu mmoja kwa nini uishi kwa nyumba kubwa? Chukua rumu moja tu ya 2,000 ya kutosheleza. Chukua rumu moja ya 2,000 ya kutosheleza. Mama anambia nimenang'ana peke yangu, baba yao amekufa, nikawalea wote 6. Saa hii wote 6 washindwa kunilea mimi mmoja. Saa hii nina miezi 4 sijalipa nyumba. Nimekuita wewe unisaidie kwa sababu nitatolewa, sijui wapi nitaenda. Subhana Malik al-Quddus. Tuko katika dunia ambapo kwamba mama yombeba mtoto wake miezi 9 tumboni kwa mateso, kisha mtoto huyo ndo anakuja kumuinushia silaha mamake. Utakusema angejua huyu mtoto atakuwa hivi, si angemeza tu sumu au angemeza madawa ya abosho na karibu hiyo mimba. Lakini leo subhanallah, hali zinasikitisha sana tena sana. Allah katika Qur'an anatuambia maneno haya. Tusikieni maneno ya Allah tabaraka wa taala, alafu tuangalieni kwa kina kwa nini Allah amesema haya maneno. Asema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Allah amekidhi asiabudiwe isipokuwa yeye na wafanyiwe mema wazazi wawili. Allah amehukumu hilo. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah sema amekidhi na ameshahukumu na ameshatoa wasia wake, asiabudiwe isipokuwa yeye. Pili, wafanyiwe mema wazazi wawili. Kwa nini aya zote Allah anazoongelea ibada amefungamanisha na mema ya mtoto kwa mzazi wake? Wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana qul ta'alu atlu ma harrama alaykum rabbukum alla tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana. Aya zote Allah akiongelea ni abuduni, fanyeni mema wazazi wawili. Kwa nini? Maulama wanaongelea kueleza sababu, wasema Allah akisema ni abudu mimi na wafanyie mema wazazi wawili, ni kwa kuwa yeye ndo amekuumba na wazazi wawili ndo sababu ya wewe kupatikana duniani. Sababu ya kwanza, yeye amekuumba na wazazi wawili ndo sababu ya wewe kupatikana duniani. Sababu ya pili, Allah tabaraka wa taala amekupatia neema nyingi, na hakuna katika viumbe atakayekupatia neema nyingi kushinda mzazi wako baada ya Allah tabaraka wa taala. Sababu ya tatu, Allah tabaraka wa taala anampatia neema hata yule anayemkosea, na wazazi wawili watakufanyia mema hata kama wewe utawafanyia uadui na ukatili. Na sababu ya nne, Allah anakufanyia mema, hataki wewe umlipe. Yani hana haja wewe umlipe. Si ati hiyo tuneemesha ili sisi tumwabudu. Tukimwabudu ni kwa faida yetu, na tusipomwabudu ni kwa hasara yetu. Na hivyo hivyo mzazi wa kufanyia mazuri ili wewe upate kufaulu, si yeye apate faida na wewe. Lakini leo sisi watoto ukimwekea ration tu mamako nyumbani, wewe ndio utakuwa umevimba kila ukiingia mama kwambia fanya hivyo, kwambia mimi si ndo nakulipia nyumba, mimi si ndo nakulipia ration, kwa hiyo usiniambie maneno yako kabisa. Mtu yoona akishamaliza kumwekea ration mamake, akishamlipia nyumba, basi ndo amemfanyia ihsan. La, wallahi wazazi wetu wanahitajia maneno yetu mazuri kushinda mali yetu. Mali itamuingiza furaha kwa muda, lakini maneno yako mabaya au mazuri itamuingiza furaha moyoni. Lakini sisi hatupimi tunayoyatenda.
Leo mzazi wako ataenda mbio hivi. Naulizeni swali, ni nani anamtakia mtoto wake kheri kushinda mzazi? Rafiki yako atakutakia kheri kushinda babako na mamako? Jirani yako atakutakia mazuri kushinda babako na mamako? Mara nyingine sisi tunataka mambo wazazi wetu hawataki, hatuangalii ni kwa nini hawataki. Mara nyingine afikia mtoto asema, mamangu mimi anihusudu, mamangu mimi anipendi, mamangu yompenda fulani, mimi amenichukia. Subhana Malik al-Quddus. Haya maneno kweli ya uadilifu, idha qultum fa'dilu, mkiongea tuongeeni maneno ya uadilifu ya jamaa. Mzazi akikukataza jambo, angalia ni kwa nini amenikataza, kwa sababu yanipenda ndio maana amenikataza. Yaweza kuwa vile ulivyoona wewe sivyo alivyoona yeye, lakini pale utakapoamua mtii, kisha baadaye upate mtihani kwa jambo alilokuamrisha, utamwambia yote ni wewe mama. Haya maneno kweli mzazi uyasikia nini ukimwambia hivi? Yote ni wewe kila wakati. Yani hata kama mama anakuomba msamaha, nisamee mtoto wangu, nimekosea, sikufanya isipokuwa nina nia mzuri na wewe. Baada ya siku mbili tatu, yote ni wewe. Baada ya miezi miwili, yote ni wewe. Inakuwa mzazi yuko na kidonda cha milele, kila kikianza kupoa kinazidi kuchimbwa. Subhana Malik al-Quddus. Allah sema siabudiwe isipokuwa yeye, na tuwafanyie mazuri wazazi. Mazuri kwa moyo wetu tuwadhanie mazuri, mazuri kwa maneno yetu tuwaongeleshe mazuri, mazuri kwa matendo yetu tuwatendee mazuri. Waislamu, leo mtu yuweza ishi ndani ya ndoa yake. Mfano labda wazazi wanawapenda watoto mpaka wanasahau mipaka yao kwa watoto. Binti yake aweza kuwa ameolewa, lakini bado yomchukulia kama ambaye ni binti yake yuishi naye ndani ya nyumba. Yuweza ingilia ndoa yake kwa sababu yompenda sana. Ima ndoa ikaharibika kwa sababu yeye amechangia au ameharibika kwa sababu zingine. Lakini binti atafika aseme yote mamangu ndo ameniharibia ndoa yangu, mamangu ndo ameniharibia ndoa yangu. Au kijana aseme yote babangu kuingilia yasiyomuhusu mpaka ndoa yangu imeharibika. Haya maneno Uislamu tukiyapima, kama ni watoto sisi tumezaa, watoto wetu tuambia hivi, tungehisi nini sisi? Allah sema wakul lahuma qawlan karima, waambieni maneno mazuri. Katika Quran kuna aya zaidi ya 5 ama 6 Allah sema wasaina linsana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia binadamu awafanyie mazuri wazazi wake wawili. Aya nyingi, lakini mbona kuna wasia moja peke yake ya mzazi kwa mtoto wake, moja tu, lakini kwa watoto wasia zaidi ya 4, zaidi ya 5. Mtoto usio kuhusu mzazi wake, usio kuhusu mzazi wake. Lakini Qurani nzima mzazi amepewa wasia kwa mtoto wake mara moja peke yake, yusikumullahu fi auladikum. Tena hii ni masala ya mirathi. Mnajua kwa nini? Kwa sababu baba atakuwa tayari kuuza nyumba yake ila kutoa wewe jela ikiwa umeshikwa. Baba yuko tayari kuuza mali yake ili akupeleke wewe hospitali ikiwa ni mgonjwa. Lakini ngojea baba awe mgonjwa, watoto wote watashauriana itakuwaje kuhusu baba yetu. Bali yule ambao kwamba mmepewa kipato anasema mimi tu, kwani alinizaa peke yangu? Mtoto yuko tayari kuuza nyumba yake kwa sababu ya mzazi wake. Hayuko tayari kupoteza mali yake kwa sababu ya mzazi wake, lakini mzazi yuko tayari kupoteza kila kitu. Wallahi, babako anaweza kupatia kila kitu unachotaka maadamu anaweza kukifikia na kukupa. Anaweza kukupatia vyote alivyomiliki, vyote. Huenda sikupatia unachotaka, lakini vyote alivyomiliki, kila kitu anaweza kukupatia wewe. Lakini watoto wako wapi? Na angalieni Allah katika hizi aya mbili, so wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Aya pili sema wawasaina al-insana biwalidayhi husna. Ya kwanza ihsana, ya pili husna. Maulama waongeleza aya mbili, asema ni kumfanyia mema mzazi wako kidhahiri na kihisia. Umfanyie mema kwa matendo na maneno, ndo ihsana. Lakini husna ni kumfanyia mema hata kwa kumdhania ndani ya moyo wako na kifua chako. Umdhanie mazuri babako na mamako ndani ya moyo wako na kifua chako, utie nia na wafanyia mazuri hawa kwa sababu ni wazazi wangu na wapenda.
Leo kuna watoto wanaofanyia mazuri wazazi wao, lakini ndani ya moyo wao wanapiga hesabu lini watatuondokea dhiki zimalizike hawa. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Allah anajua yaliyomo ndani ya vifua vyenu. Wazazi wetu tunawalisha ili wamalize muda wao wa kuishi, lakini wao walitulisha ili tupate kuwa wakubwa tuone maisha. Hawa ndio wazazi wetu. Mama ikiwa amekubeba miezi 9 tumboni, babako yukubeba wewe na mamako maishani. Mama ikiwa atakulisha ukiwa na njaa, babako atakufundisha ni namna gani utaishi uweze kusolve njaa iwapo itakusibu. Allah sema tuambie wazazi wetu maneno mazuri. Tena angalia, subhanallah, Allah sema wala takul lahuma uf. Kisha kabla kusema haya maneno amesema imma yablughanna indaka alkibar, mmoja wao ama wote wawili wakifika uzeeni na wewe ndo uko chini yao unawaangalia, hapo ndo unatakiwa uwe na subra mara 20 au 100. Babako ikiwa bado ni kijana hajazeeka, network iko sawa, hapo huwezi sema namfanyia mema. Mtu anayemtendea mema mzazi wake baada ya kuzeeka, huyo ndio yotenda mema. Lakini ikiwa uelewa yeye mwenyewe, hauna mitihani na yeye. Ndio ukaona hata Allah Mtume alipofungamanisha pepo kwa wazazi, alifungamanisha wakiwa wazee. Raghima anfu mri'in adraka walidahu indal kibar ahaduhuma au kilahuma thumma lam yadkhul aljanna. Ameangamia mtu atakayepata wazazi wake uzeeni katika ukubwa, kwa sababu hapo ndo mitihani ni mingi, na ibada zote lazima ziwe na testi na mitihani yake. Lakini subhana malik al-Quddus, wazazi wetu wakiwa wakubwa kuamrisha jambo, hata kama ni jambo zuri, utaambia baba wewe umepiswa bwana, wacha sisi tule ujana wetu. Hata kama ni jambo zuri unamsingizia na unampuuza na maana yule mzee elewi mambo ya siku hizi bwana. Sisi tuko karne nyingine, wao tupeleka karne zenu za nyumba za udongo bwana. Haiwezekani. Wallahi ingekuwa mtu ana haki kumwambia babake amepiswa, Ismail angekuwa na haki kumwambia babake amepiswa. Maanake baba anataka kumchinja mtoto wake kwa ndoto. Si Allah tabaraka wa taala ameteremsha wahi kupitia Jibril, anamwambia mchinje mtoto wako. Ni ndoto. Kisha anamwambia mtoto wake inni ara fil manami anni adhbahu, mimi naona usingizini kwamba nakuchinja wewe. Hakumwambia kwamba Allah ameniletea wala Jibril ameniletea wala ni amri nimeamrishwa. Amwambia inni ara fil manam, ndoto. Baba vipi shekhe, mbona sikuelewi, ndoto na kunichinja? Hakumwambia babake wewe umepiswa. Alimwambia babake if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Waislamu angalia, huyo anamwambia baba anamwambia mtoto wake ni maamrisho ni kuchinje, na yuko tayari kumtii kwa kuchinjwa yeye. Sisi mangapi ambao kwamba tunaamrishwa na wazazi wetu si kuharibu maisha yetu, si kuharibu mali yetu, si kuharibu hali yetu wala familia zetu, bali ni kukuza na kutia baraka katika maisha yetu, lakini hatuko tayari kuwatii wazazi wetu kwa hayo. Subhanallah, la haula wala quwata illa billah. Allah sema tuambie maneno mazuri. Kisha baada ya kutueleza maneno mazuri, akatuambia pia maneno mazuri ya kusema ni gani. Baada ya kusema wakul lahuma qawlan karima, akatueleza hayo maneno mazuri ya kueleza wazazi wetu ni gani. Wakul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ewe Allah warehemu wazazi wangu kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Subhanallah, warehemu wazazi wangu kama walivyonilea mimi nikiwa mdogo. Hii aya wajua inatufunza nini? Hii aya inatufunza kwamba sisi hatuwezi kuwahurumia wazazi wetu kama vile wazazi wetu wanavyotuhurumia sisi, hatuwezi. Ndio maana Allah akasema tumuombe yeye kwamba yeye awarehemu wazazi wetu kama walivyoturehemu sisi tukiwa wadogo, kwa sababu sisi hatuwezi wahurumia kama walivyotuhurumia. Hatuwezi kuwa na imani na wao kama walivyokuwa na imani na sisi. Bali Allah akatukataza tusiongeleshe maneno makali, tusiwatendee maovu. Asema wala tanharhuma, wala tusiwakemee, tusiwakaripie. Leo ni watoto wangapi wanaokaripia wazazi wao? Kwa sababu wao ni mabosi, kwa sababu wao wana kampuni kubwa kubwa, au kwa sababu wao wana cheo, au kwa sababu wao ni hivi na vile, wako tayari kuwakaripia na kuwakemea wazazi wao bila kujali. Tena mara nyingine si wao tu na baba yao na mama yao, mbele za watu, na mtu ana wasiwasi. Allah sema wala taqul lahuma uf, wala usiwaambie neno uf. Uf, anasema mmoja katika maulama, law alima Allahu shay'an min al-uff lanahana anhu, law Allah angejua shay ambayo kwamba adna min al-uff, kitu ambacho kwamba ni kidogo kushinda neno uf, uf tu, law Allah angejua neno lingine dogo kushinda hilo pia angetukataza. Ikiwa neno uf tumekatazwa, je, pale tunapowakaripia, tunapowakemea, tunapoongelesha vibaya, wanaumia, lakini tukitoka tukirudi hao hao ndio watatuchekea, watutabasamie, watufurahie, wasahau yaliyopita. Tuombee dua wazazi wetu. Natoa haya mashairi nikiwa nafunga hotuba yangu ya kwanza, na haya mashairi yametolewa na mtu ambao kwamba ametokewa na kisa cha ajabu sana. Sikieni haya mashairi nikifungia hotuba yangu, na tutakuja tuelezeni kwa ufupi zaidi baada ya hotuba ya kwanza. Anasema huyu mtu mwenye kupokea hichi kisa, asema sallaina al-asra bimasjidina wa kharajna taghshana ar-rahma fawajadtu imra'atan bakiyatan taftarishu al-ardha mughtamma فسألت المرأة مندهشا ماذا يبكيك يا عمة؟ قالت يا ولدي ساعدني. قلت مريني أنا في الخدمة. قالت لي أربع أبنائي هم في نظري أزكى نعمة. الأول سافر من عام للعمل ولا أعرف رقمه، والثاني قد صار مديرا يتحرج أن يخدم أمه، والثالث قالت زوجته كالفاتن إذ ينفذ سمه. مذ زارت أمك منزلنا والأزمة تتلوها الأزمة، فذهبت إلى الرابي أبدي شكواي عسى تجلى الغمة، فدعاني كي أركب معه سيارة زوجته الفخمة، فركبناها ثم مضينا، فسألت إلى أين العزمة، فأجاب إلى حيث سيلقى كل منا الراحة جمة. ثم توقف واستخرجني، قال لي انتظريني ثم، وبتلك الورقة تجديني إن منعتني عنك مهمة. وبقيت هناك من ساعتها أخشى أن تدركني العتمة. يا ولدي اقرأ لي ورقته فأنا بالورقة مهتمة. وأخذت الورقة أقرأها فصعقنا من هول الصدمة، فالورقة مكتوب فيها أرجوكم يا أهل الذمة، من وجد المرأة مشكورا يودعها في دار الحكمة، والحكمة دار يسكنها كل مسن فقد اللحمة. ذاك وربي أشنع فعل ولفاعله أقبح تهمة. أولم يقرأ قول المولى وقضى ربك ذاك الأعمى. قرن الرحمن عبادته بحقوق الأبوين متمة، بل جعل البر بأبوينا لأمور التوحيد تتمة. والنهي أتانا عن أف والقرآن هواء وضمة. حق الأبوين بشرعتنا من حق الخالق يا أمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ndugu Waislamu, haya mashairi ambayo kwamba nimefanikiwa kuyasoma ni kisa mtu amekiweza kukielezea kupitia mashairi ama kupitia maneno ya saj'i. Anasema tuliswali siku moja swala ya alasiri na tukatoka tukiendelea kufinikwa na rehma za Allah tabaraka wa taala. Nikampata mama mmoja analia na amejitandaza katika ardhi na yuko na stress. Nikamuuliza huyo mama kwa mshangao, ni kipi kinachokuliza ewe shangazi yangu? Akanambia, ewe mtoto wangu nisaidie. Nikamwambia niamrishe, mimi nitakuhudumia. Akanambia, mimi niko na watoto wanne Na kwa mtizamo wangu wao ni neema kubwa niliyokuwa nayo mimi, ni watoto nawapenda. Wa kwanza amesafiri mwaka uliopita kwenda kufanya kazi, na hivi tunaongea hata namba yake sina. Wa pili amekuwa ni mudiri wa kampuni, yani manager, yeye yuenda mbio kuwahudumia jamii. Subhanallah, kuna watu ambao kwamba wanahudumia umma, wanahudumia watu na ni wazuri nje, lakini wamekosa kuwahudumia wazazi wao majumbani. Na watatu ni yule ambao kwamba mke wake amesema, mimi mamake bwana ni mwenye kuvuvia sumu na mwenye fitina. Na akamwambia bwanake, kutokea mamako alipokuja hapa nyumbani, basi matatizo hayawachi kutusibu. Basi mtoto wangu akanitoa, nikaenda kwa wanne kumwelezea shida zangu nikitarajia yeye atanipa faraja. Akaniita akaniambia tupande gari la mke wake, gari ambalo kwamba ni kubwa, gari la kimataifa. Nikapanda na tukaendelea kwenda. Baadaye nikamuuliza mtoto wangu wapi tunapokusudia na tulipoazimia kufika. Mtoto wangu akanijibu kwamba tunaenda sehemu ambayo kwamba kila mmoja atapata raha yake iliyokamilika. Kisha baadaye akasimamisha gari yake na akanitoa ndani ya gari, akaniambia, ewe mamangu, nisubiri hapo kwa muda, nachukua hii karatasi, utanipata mimi kupitia hii karatasi iwapo nitaweza kuzongwa na majukumu na kazi nyingi nishindwe kuja kukufuatia mamangu. Yani kuna kazi zinazoshughulisha hadi hatuna shindo kuwahudumia wazazi wetu. Leo mtu ukimuuliza vipi mwasiliana nini na mamako ama babako, atakwambia kutokea last month job zimeniziwia sana, niko busy sana. Lakini muulize mke wake umewasiliana naye lini, atakwambia asubuhi nimewasiliana naye, mchana nimewasiliana naye, jioni nimewasiliana naye. Lakini mamake mwezi mzima hajui yuishi vipi. Na nimebaki hapa kutokea mtoto wangu aliponiacha, na sasa naogopea usiku ingie na mimi niwe nje. Na kuomba ewe mtoto wangu, chukua hii karatasi aliyoniachia mtoto wangu, hapa ndani utapata maelezo kamili vipi utampata mtoto wangu. Huyu anaelezea haya mashairi na hichi kisa, anasema nikachukua karatasi na kuisoma, nikashtuka na kupatwa na mshtuko mkubwa na yale niliyoona ndani ya karatasi. Yameandikwa yafuatayo: natarajia wewe mtu mwenye uungwana utakayempata mamangu, na kushukuru sana, naomba umpeleke katika nyumba za wazee, nyumba ambayo kwamba zinaitwa Darul Hikma, nyumba ambayo kwamba wazee ndo wanapelekwa kuishi huko. Kwa kweli hii ni tabia mbaya sana, na mwenye kufanya tabia hii tunamtuhumu kwa tabia mbovu kabisa. Wallahi nakumbuka siku kadhaa nyuma Sheikh Nuruddin Kishki alipokuja, tulipokuwa tuko wito pale, ana muhadhara pale, tukawa pamoja Sheikh Abu Hamza na mimi pia nikaambiwa niongee, lakini pale nilimsikia Sheikh Abu Hamza akieleza kisa kimoja kilichonishtua sana. Asema mama alichukuliwa na watoto wake kupelekwa nyumba za wazee. Laita angepelekwa nyumba za wazee za Waislamu, lakini ampelekwa nyumba za wazee za Wakristo. Mpaka mama akahofia mimi huenda nikafa nikazikwa na sanduku. Akaandika barua ipelekwe Abu Hamza kumwambia Abu Hamza, nikifa naomba uje sehemu fulani unichukue niweze kuzikwa Kiislamu. Na watoto wake wako hai na wanajua mama yao yuko wapi. Mama baada ya kufariki, Sheikh Abu Hamza amepigwa simu akaenda kumchukua yule mama ili amzike Kiislamu, kwa sababu sehemu ilikuwa yuangaliwa. Yani wazazi wetu tunatarajia wakirimiwe na Wakristo. Akifika pale watoto wamekuja, kila mmoja na V8 yake, kila mmoja na gari kubwa, wamekuja kumchukua mama. Vipi Sheikh? Unashangaa watoto wako tayari kuwafanyia yote wazazi wao baada ya wazazi wao kuvishwa kafani. Hapo ndio wako tayari. Hao wazazi wetu wanatarajia mema yetu wakiwa hai, ama wanatarajia mema yetu wakiwa wameshafariki? Hapo watoto wanamwambia Abu Hamza, la, sisi tumtaka mama yetu tumzike wenyewe. Abu Hamza akasema, mimi nina authority ya kuziwia nisiwapatie mama yenu, lakini sitawaziwia na waachia mama yenu, lakini kumbukeni haya maneno, vile mlivyomfanyia mama yenu mtafanyiwa na watoto wenu. Kama mlivyomleta katika nyumba hii ya Wakristo wamlee, na nyinyi mtapelekwa katika nyumba hiyo hiyo muweze kulelewa kama tajiri tujani. Na haya ni maneno ya kweli kabisa. Kwa hiyo Waislamu tuweze kupata mazingatio Na tuweze kuambia wazazi wetu, mama zetu, baba zetu maneno mazuri, kama vile Allah asema waqul lahuma qawlan karima. Nafunga khutba yangu na maneno haya ambayo kwamba rafiki yangu mmoja alimwambia mamake, na maneno ambayo kwamba niliyaona mtoto mmoja anamwambia babake. Anasema rafiki yangu kumwambia mamake, yaizu alayya firaquki faqultu man aula bisuhbatin faqalu anti fatibti nafsan wa hubiti arrahma thumma al'atfa utiti fakunti sa'iyatan muhaqqaqatan ma tamannaytu wa kuntu bayna hati wa iti fazilti mulazimatan li kal-ardi wan-nabati faburikti wa shurrifti wa 'ani an-nari wuqiti. Rafiki yangu mmoja anamwambia babake, anamwambia mamake, naona uzito kufarikiana na we mamangu kwenda kusoma. Na nilipouliza ni yupi yafaa nisuhubiane naye vizuri, nikaambua ni wewe. Man ahaqu nnasi bihusni sahabati, faajaba an-nabii sallallahu alayhi wasallam ummuk. Mtume sallallahu alayhi wasallam anajibu amesema mamako, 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 kisha babako. Leo mtu atasuhubiana na rafiki yake vizuri, lakini yukwambia mimi na mamangu hatuelewani, lakini na shosti wake wanaelewana. Mimi na babangu hatuelewani, lakini rafiki yangu fulani akiniambia mimi siruki. Subhana malikil quddus. Na Allah amemuita mama mara tatu, mama, mama, mama. Mtume amesema mara tatu, na Allah katika Qur'an amemtaja mama mara tatu, baba mara moja. Aliposema wasaina linsana biwalidayhi ihsana, hapo ndipo ametajwa baba peke yake. Tumemuhusia binadamu awafanyie mazuri baba na mama. Kisha story ya baba ilimalizikia hapo. Mbele jambo la pili akasema hamalatu ummuhu kurha wa wada'atuhu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Akataja mambo matatu ambayo kwamba peke yake mama anayo: kubeba ujauzito, kujifungua na kunyonyesha. Hayo ndio amepelekea mama atajwe mara tatu na baba atajwe mara moja. Wewe mamangu, pamoja na kuwa umenizidi umri, lakini ilikuwa uko tayari kunitii. Nikisema nataka hiki, nataka kile, waenda mbio kunifanyia. Na ulibakia umelazimiana na mimi kama vile mmea unavyolazimiana na ardhi. Nitafanya nini nione nimekulipa kwa mema yako? Fa aina ana walbir illa mufi bima tamannaiti wa shi'ti. Nitafanya nini mimi kukulipa kwa mema yako ikiwa sitakutekelezea yale unayotamani na unayoyataka? Ewe mamangu, Allah akubariki, akupatie utukufu na sharaf na akukinge na moto wake. Mwisho, naona time zishasonga. Mtoto anamwambia babake na anasema kwa yoyote mwenye baba, man kana lahu walidu hayyan biafiyatin falyahmadillah la shay'a kamithli abi lisautihi fi nawahi ad-dari raghbatuhu bin-nushi wal-wa'dhi wat-tawjihi wal-adabi بالأمس طفل يربيني وينصحني أبكي وأطلب أضعافا من اللعب وإن أتى والدي من شغله تعبا أقول بابا فينسى بالغ التعب واليوم صرنا كبارا في منازلنا لكن نظل صغارا في عيون أبي ولم يخلف لنا مالا ولا ذهبا لكن وجود أبي أغلى من الذهب. Yoyote atakayekuwa yuko na baba na yuko na uhai na yuko na uzima, basi amshukuru Allah. Hakuna kitu cha thamani hapa duniani kushinda wazazi. Ndio maana baba na mama wamepewa daraja ya jua na mwezi katika Qur'an. Inni raaitu fil manami ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal qamar. Jua na mwezi, jua ni baba na mwezi ni mama. Wewe niulizeni swali na ulizeni swali, mtu ambaye kwamba hayuko na jua katika maisha yake, hayuko na mwezi katika maisha yake, huyu yuko na raha. Ndio maana jua likishika utakimbilia kuswali, mwezi ukishika utakimbilia kuswali. Je, yule ambao kwamba wazazi wake wako hai na wala ana haja na wao na yofanyia maovu, vipi atapata nuru katika maisha yake, wakati nuru katika dunia hii ni jua na mwezi ndio inatupatia nuru ya kuishi? Subhana Malikil Quddus. Bali Allah akasema kwamba mama amemweka mtoto moyoni na baba amemweka mtoto wake machoni, na zote ni sehemu za thamani katika kiwiliwili cha binadamu. Akasema kuhusu mama, wa asbaha fuadu ummi Musa farigha. Akasema kuhusu baba, wa biyadhat ainahu min alhuzni fahuwa kadhim. Baba akataja kuhusu macho, huzuni imepelekea mpaka macho yake akapotea, na mama huzuni imempelekea mpaka ilikuwa apate hata ataki katika moyo wake.
Hawa tutawalipa nini sisi? Jana baba yetu akipatikana ndani ya nyumba, bidii yake ni kutunasihi na kutupatia wadhi na kutuelekeza kwa tabia njema. Jana tulikuwa watoto wanatulea na anatunasihi, tunalia na tunataka kwa baba niletee gemu fulani, kidude fulani nichezee. Na akija babangu kutoka shughuli yake ametaabika, nikimuita tu baba baba, anasahau taabu alizopata na yofurahika na wewe. Na leo tumekuwa wakubwa katika majumba yetu, lakini bado katika macho ya wazazi wetu tutabakia ni watoto. Na baba hakutuachia sisi mali wala dhahabu, lakini kupatikana mbele ya macho yetu baba yetu ina thamani kushinda mali yoyote na dhahabu yoyote. Ukitaka kujua thamani ya mzazi, muulize yule ambao kwamba mamake na babake ashawazika na wako makaburini. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.